Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili, wastahili
Wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
kupokea
pokea
Yesu, wastahili, wastahili,
Anastahili kwa kila kitu. Nenda mbele za Mungu jioni ya leo.
Bwana,
Mungu anastahili kupokea utukufu, anastahili kuheshimiwa, anastahili kuabudiwa, anastahili sifa.
uliacha enzi yako niokoe,
Ninakuomba mpe utukufu tena.
wastahili
Mwabudu Mungu jioni ya leo. Mwambie Mungu, tuko hapa Bwana.
Bwana,
Mwambie niko hapa Bwana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Baba. Asante kwa ajili ya jioni hii Mungu. Asante kwa ajili ya wiki hii Bwana. Asante kwa ajili ya kibali hiki Bwana. Tazama tuko katika hema yako Baba, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako Baba, tunalisifu jina lako. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Unastahili zaidi Bwana. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Pokea utukufu Bwana. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako Bwana, tunakuinua Bwana jioni ya leo.
unatosha, Yesu,
Baba, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uzima wako, asante kwa kila kitu Baba, asante kwa jina lako, asante kwa baraka zako, asante kwa uhai Bwana, asante kwa neema yako Baba, asante kwa kila kitu Bwana.
unatosha, Yesu, uliacha enzi yako.
Riba shikara bashanda la bakura Baba. Baba, tunakuabudu Bwana, unastahili sana. Unastahili Bwana jioni ya leo. Unastahili kwetu Bwana. Baba, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni kila kitu Bwana. Unastahili Bwana, jina lako ni kuu Bwana. Baba, tunakutukuza sana, tunakuinua sana Bwana, na tunakuhitaji sana jioni ya leo. Baba, tunakuhitaji zaidi na tunakuhitaji tena mahali hapa Bwana. Utende Bwana zaidi, ufanye zaidi Bwana. Baba, nguvu zako ziwe nyingi zaidi, uweza wako uwepo Bwana, neema yako iwepo Bwana, na uzirisho wako Bwana uwepo. Baba, tunakutukuza Bwana. Asante kwa sababu unastahili Bwana, nasi tunanyenyekea tena chini ya miguu yako Bwana. Jina lako ni kuu Bwana. Baba, unatosha Bwana, unatosha Bwana Mungu wetu. Jioni ya leo Baba, tunakuhitaji Bwana, uanze nasi Bwana Jumatano hii ya leo na mpaka Jumapili uwe nasi Bwana, katika ishara, katika miujiza, katika nguvu, katika wema na katika neema yako Mungu. Baba, asante kwa kila mmoja Bwana aliyeko mahali hapa Bwana, nasi tunapokwenda Bwana kusikia kitu kutoka kwako Bwana, tunajiachilia kwako Bwana, tunafungua mioyo yetu Bwana, useme nasi Bwana, ponya walio wagonjwa Bwana, inua waliokata tamaa Bwana, fariji wenye huzuni Bwana, gusa kila moja Bwana katika hitaji lake Bwana, na katika siku hii ya maombi Bwana Mungu, tutie nguvu tukavuke katika hatua na kiwango kingine Mungu wetu, kwa neema na kwa nguvu zako Baba, unatosha Bwana. Ninalibariki jina lako Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu na ni Baba yetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie tena Bwana Yesu, pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ninajisikia vizuri sana kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ninajisikia vizuri sana kuwepo nyumbani mwa Bwana Jumatano hii ya leo. Haleluya. Yes, yamkini kwa nguvu zangu isingekuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu ametuwezesha. Haleluya. Amen. Sisi sio bora sana kuliko wengine, lakini niseme ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Basi yapo mambo makubwa na mengi mbele yetu, na mimi naomba tu kwa heshima hii nimkaribishe Mama Askofu aweze kuendelea na ibada hii ya leo. Tumshangilie Bwana Yesu mama yetu anapokuja. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Haleluya. Twende mbele za Bwana. Baba yetu mwema, katika jina takatifu la Yesu, jina linaloyapita majina yote, tunakushukuru Bwana. Tuna mioyo ya sifa, tuna mioyo ya shukurani. Umetulinda mwaminifu, umetutunza Baba yetu, Neema yako imetufunika, neema yako imetuwezesha, tumefika nyumbani mwako Bwana. Najua unalo jambo, una sababu Bwana, umesema tukuite, wewe utatuitikia. Tumekuja kukuita, tumekuja kuongea nawe. Nawe Bwana, ninaamini utayari kutusikia na kufanya kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Amen. Ninambariki sana Mungu ambaye ni mwema. Ratiba zake ni za ajabu kila siku. Yeye ni wa kutushangaza tu. Ni Mungu wa kuogopwa, ni Mungu wa kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Hakika hakuna aliye kama yeye. Ninambariki sana Mungu, ninamuona kila siku akiwa mpya katika maisha yangu. Ninajua na wewe, nikiruhusu shuhuda, ninajua unao ushuhuda. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa habadiliki. Yeye ni yule yule, yuko pale pale, ni mtenda miujiza. Halafu yeye anaitwa Pendo, anatupenda. Amen. Amen. Ninambariki Bwana. Leo ni siku yetu ya kwanza ya maombi, na mimi nikatamani kufahamu kwamba tunaombea nini. Leo siku ya kwanza na maombi matatu kwa wiki hii. Kuanzia leo tutamaliza Jumapili. Leo, kesho, Ijumaa tutakuwa katika zoni, Jumamosi tutakuwa hapa na Jumapili tutamaliza mchana. Bwana asifiwe. Maombi yako matatu. Ombi la kwanza ni kuliombea kanisa roho ya uchaji. Uchaji, upendo, usafi wa maisha na usafi wa maisha, halafu iongezeke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kwa kuwa ni siku ya kuliombea kanisa katika uchaji. Uchaji yani kwa ujumla ni kwamba kuliombea kanisa ambalo ni mimi na wewe na ambao hawapo, utakaso, si ndio? Utakaso. Kumcha Mungu ni lazima kujitakasa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Ni Mungu ambaye hatuwezi kumwendea kama tulivyo. Sisi ni wanadamu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo ni kuomba. Mimi nimeyajumlisha yote haya nikaona ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa ni kuomba utakaso kwa Baba yetu, basi kuna mambo ya msingi ambayo Roho Mtakatifu ameyaruhusu yakaingia moyoni mwangu, na mimi nitasimama nayo kwa dakika chache, kisha tutaenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unaandika, andika siku ya kwanza ya maombi, utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Twende katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 25 mpaka 26 na Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Hayo maneno ni yale yale, ni yale yale kabisa. Tusome tu hiyo Marko, hii Mathayo andika tu, utaenda kusoma kwa wakati wako. Bwana asifiwe. Tuko katika mwaka wa kutukuzwa. Mungu wetu ametuambia huu ni mwaka wa kutukuzwa. Na leo ni wiki ya kwanza kabisa katika maombi, tunamuomba Mungu wetu kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Mungu kwa ajili ya kanisa. Bwana ametupa maelekezo. Bwana ametupa maelekezo. Tuendeje mbele za Bwana kabla hatujaanza kuomba? Tuendeje, tuweje mbele za Bwana? Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, ni Mungu ambaye huwezi kwenda tu na kuanza kuomba. Labda mara nyingi tumeomba na kukosa majibu kwa kuacha kufuata utaratibu ambao Mungu ameuweka katika neno lake. Sisi tunakimbilia kufunga na kuomba na kueleza shida zetu, lakini kumbe kuna condition ambazo Bwana Anaziangalia, Roho Mtakatifu anaziangalia, lakini pia adui anaziangalia kwamba huyu anakuja kwako, mbona amembeba fulani kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza kabisa kabla hatujaingia kwenye maombi haya ya utakaso ni msamaha. Bwana asifiwe. Ni msamaha. Bwana amesema msimamapo msamehe kwanza. Msimamapo kuomba msamehe kwanza. Je, huna ambaye ni shida kwenye moyo wako? Huna ambaye ni tatizo kwenye maisha yako? Kila unapomuona unasikia kuhuzunika, unasikia kuchukia. Huna? Kama unaye, unatakiwa umsamehe kwanza, umwachilie kabisa, ndipo tutakapokwenda. Kumbuka tunaenda mbele za Mungu kwa niaba ya kanisa lote. Ukienda kama ulivyo na huna sifa za kusimama mbele za Bwana, tutapiga madebe mbele za Mungu, tutapiga kelele mbele za Mungu, tutajikuta tumemaliza saa yetu ya maombi, Bwana amesikia wawili. Lakini kama timu, hebu tuzianze hizi mbio za kumwita Mungu wetu kwa pamoja. Wewe unajua uko sawa, uko sawa. Bwana amesema msimamapo kusali, sameheni, sameheni kwanza. Tena akasema usiposamehe Mungu naye hata kusamehe. Kama hujachukua hatua ya kusamehe, Mungu naye hawezi kukusamehe. Na kama Mungu hajakusamehe, unaenda kumuomba nani? Unaenda kumwita nani? Maana kama husamehi, kwanza Mungu anaona huyu mtoto kwanza labda hanielewi. Na kama humuelewi, amekupa maelekezo, utamwita ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, jambo la muhimu kwenye maisha yetu sasa hivi, samehe kwanza. Tutakapokwenda kuomba, anza na kusamehe wote waliokukwaza, wote waliokuudhi, wote ambao kwako ni shida. Wasamehe kabisa, wasamehe kabisa, ili tukienda kwa Bwana leo shetani yani asipate kizuizi, asipate kizuizi kabisa. Twende kwa Bwana kwa niaba ya kanisa, na wote tukiwa tumeomba, Mungu nisamehe kwa kushindwa kumsamehe fulani, ninaomba leo niwezeshe nimsamehe. Tunajua wanaokwaza huwa waombi hata msamaha. Mara nyingi huwa waombi msamaha. Sasa wewe utakaa unatukutia, na ninakwambia kabisa, yani kama acha kuomba tu, hata ikitokea Bwana anakuja unaachwa. Unajua hili neno linajitosheleza, halihitaji kuongezewa. Hili neno linajitosheleza. Unasamehe pale ambapo umekosewa sana, sio umekosewa kidogo, umekosewa sana, umetukanwa bila sababu. Hilo ndio la kusamehe. Hatusamehi mambo madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamshangaa Mungu, si kwa nini wanakomana mimi na haya, si kwa kuwa mimi nilipitamo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kuna siku niliumia, nikaumia sana, na kesho yake nilikuwa ninasafiri. Nilipofika kule nilikokuwa ninaenda, nikaenda kwenye shamba la karibu na hapo nilipofikia, nikamwambia Mungu nisaidie, hivi nilivyokuja hivi, nilienda nimebeba mtu ambaye ameniumiza, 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 sina la kumfanya. Nikamwambia Bwana, naomba nionyeshe nikaabudu wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanionyesha pa kuabudu. Nilipoenda kuabudu, yule mtumishi wa Mungu wanamkumbuka mpaka leo. Mpaka leo wanamkumbuka. Alisimama na neno la msamaha. Akasema samehe. Wewe unasema ameniumiza mno. Wewe unataka usamehe kitu ambacho kimekuumiza kidogo. Kilichokuumiza sana hicho ndio kisamehe, ukiachilie. Kwa hiyo Bwana anataka leo tuachilie kabla hatujazama, ni tukiingia tu kwenye maombi, anza na hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Tumeona ni maneno ya Bwana yeye mwenyewe. Hata kama una sadaka, amesema iache kwanza, ukapatane na huyo ambaye hampatani ndipo utoe. Usikimbilie kutoa sadaka hujasawazisha. Huwezi kumhonga Mungu kwa sadaka. Mungu analisimamia neno lake ili alitimize. Umeambiwa samehe, usikimbilie kutoa sadaka. Samehe kwanza, kisha nenda mbele za Mungu sasa. Bwana asifiwe. Mimi ninakumbuka pia, yani kwa hiki kipengele Bwana alinipika mpaka nikaiva. Bwana asifiwe. Yaani ninakumbuka kuna siku moja nilikuwa ninavunja mahindi ya malimbuko, nikatoe malimbuko kanisani. Sasa jioni nyumba yetu ilikuwa imezungukwa na fensi ya mboga za majani visamvu. Sasa wakati ninachuma, kulikuwa na binti pale alikuwa anaishi kwenye hiyo nyumba jirani, alikuwa anasubiri mzungu mmoja ili aje awe house girl. Huyo mzungu alikuwa hajaja. Sasa aliponiona ninachuma, akaniambia kila siku tu, kila siku tutafikiri ng'ombe. Yaani wewe huna mboga nyingine, ni majani tu, ni majani tu. Nikamwambia hivi, unasemaje wewe house girl wa mzungu hewa? Kwa nini? Aliniumiza. Nikamjibu hivyo. Tukaishia hapo. Asubuhi, ilikuwa ni Jumamosi jioni, asubuhi ninavunja mahindi nikatoe malimbuko. Roho Mtakatifu alinikamatia shambani, akaniambia yaache hapa hapa shambani, kamtafute yule binti. Nikasema si atanidharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikwenda kutafuta amani. Bwana asifiwe. Nilikwenda kutafuta amani na yule binti, nikapatana naye, nikarudi, nikaenda kutoa mahindi yangu kanisani zaka vizuri. Hili andiko kwangu linaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wana wa Mungu, huu mwaka ni wa kutukuzwa. Mungu atatutukuza kama tutaliishi neno linavyotaka, neno linavyotuamuru tufanye, tutaliishi. Mungu atatukuzwa. Mungu akitukuzwa ndipo atakapotutukuza. Asipotukuzwa kwenye maisha yetu hatatukuzwa. Sasa ni kanisa lote. Tupo kwa niaba ya kanisa. Wewe ambaye Bwana amekuruhusu kuja, usifikiri umekuja tu kwa bahati mbaya. Bwana amekuona unafaa na unastahili kuwakilisha kanisa. Si lina watu wengi, mbona hawajaja? Wewe umekuja kwa sababu Bwana anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani tu ni mambo kidogo tu, afu tutaenda mbele za Mungu. Lakini namba mbili, hiyo ni pointi namba moja, na pointi mbili tu tuingie kwenye maombi. Pointi ya pili, tunaishi kwa kubebana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa kubebana. Nilikuwa ninaangalia watu ambao Bwana aliwafanya wawe vielelezo kwetu, wana wa Israeli. Nikamwangalia Joshua. Joshua alikwenda kuomba kwa niaba ya wana wa Israeli. Alibeba wana wa Israeli akawaombea. Lakini Ezra na Nehemia walikwenda mbele za Mungu kwa niaba ya wana wa Israeli. Walienda mbele za Mungu wakitubu. Yani unajichanganya kwa lile ambalo Mungu au Roho Mtakatifu amekuonyesha kwamba hiki kipengele machoni pangu hapafai katika kanisa hili. Unajiweka kwenye nafasi hiyo, unamwambia Bwana tusamehe, ukiwemo wewe, amefanya mwingine, sio huyu naye amezidi, Mungu mrehemu tu huyu, huwa asikie hata akionywa, Bwana mwangalie, labda wewe uingilie kati. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Kwa niaba ya kanisa, analiangalia kanisa, akikuangalia wewe hata kama hujakosea. Sisi si ni mwili mmoja wapendwa, sisi si ni mwili mmoja, ni viungo tu tofauti. Sasa kama mkono umekosea, mguu useme mkono amezidi, huyu mkono kila nikimwambia yeye analazimisha tu nimpeleke kuiba. Mwili ni mmoja, ni viungo tu tofauti.
Kwa hiyo tukienda mbele za Mungu, mbebe yule ambaye unajua ana udhaifu, ni kero hata wewe unaufahamu. Hili kanisa sio kwamba kila mtu yuko sawa. Kweli kila mtu ana udhaifu. Tuna udhaifu kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini yupo kabisa mtu anaishi kwa kutenda dhambi na unamfahamu huyo, leo mbebe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mbebe. Tunaishi kwa kubebana. Tunaweza kwenda Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiruka na kumsifu Mungu.
Wa 8, mama yangu. Mstari wa 8.
Ndio huu namalizia.
Haya, malizia.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amen. Haleluya. Petro na Yohana walikuwa wanaenda zao, ilikuwa ni saa 9, saa ya maombi. Wakakuta kiwete ambaye alikuwa anabebwa, analetwa pale, anasogezwa mlangoni ili kuomba sadaka. Bila wabebaji angefikaje? Yeye ni kiwete, anahitaji hela ya kumsaidia, lakini hawezi kutembea. Bila wabebaji atakwendaje? Wana wa Mungu, wapo wengine ni viwete wa kiroho. Bwana asifiwe. Ni kiwete, wewe unamwona yuko vile vile, yuko vile vile. Leo tunaenda kuwabeba. Haleluya. Tunaenda kuwabeba. Wapo viwete wanahitaji kubebwa na kupelekwa kwenye msaada ambako Bwana anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumbeba mwenzako, na tusibebane leo tu, endelea kumbeba. Wewe ambaye unaona lakini huyu hivi Yesu akija atakwenda kweli, mbebe. Si tumeambiwa tuombeane, tuchukuliane mizigo tena kwa upendo. Yaani wote hapa waliosaidiwa na wakamtukuza Bwana, wakarukaruka wakimrudishia utukufu Mungu, walibebwa. Bwana asifiwe. Huyu wa Matendo ya Mitume, lakini yupo mwingine yuko katika Luka 5:17 mpaka 20. Luka 5 mama, 17 mpaka 20.
Ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Nenda na 25 mama.
Naye alipoiona imani yao alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Hawa watu walimbeba mgonjwa mwingine ambaye alikuwa hawezi kutembea. Walipofika, lengo lao ilikuwa wamsaidie kumfikisha kwa Yesu, maana Yesu alikuwa anajulikana kama ambavyo anajulikana leo.
Kwa hiyo walimbeba, walipofika wakakuta umati umejaa, hakuna njia ya kuingia mle ndani, watu wamebanana, kuna msongamano wa kutosha. Walichokifanya, walipanda. Sasa sijui walitoa wapi ngazi, sijui, lakini maandiko yanasema walipanda wakatoboa dari, wakamshusha. Ona, huyu alikuwa hawezi, alikuwa hawezi. Wale waliopanda waliharibu nyumba ya watu. Ina maana walikubali gharama zote, hata kama wataambiwa walipe au wataambiwa wapajenge, wangejenga. Walikubali gharama, waligharimika kwa gharama zao ili wamsaidie bila kujali uharibifu wanaofanya. Wakasema lolote liwalo na liwe, maadamu huyu tumfikishe kwa Mwokozi. Je, unaweza kuangalia umefanya au sisi tunafanya mangapi kwa kujidhabihu kwa ajili ya wenzetu? Tumefanya mangapi kwa kupata hasara kwa ajili ya mtu amsogelee Bwana? Je, umeshawahi hata kufunga masaa 12 kwa ajili ya jirani yako ambaye kila siku anajikojolea kilabuni, kama sio kumcheka? Baba mzima, ila hii pombe jamani, naishukuru neema ya Bwana. Umefanya nini kwa ajili yake? Bwana Yesu asifiwe. Unawaona wenzetu walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanajidhabihu, wanatumia gharama zao. Wewe kwenda kuharibu nyumba ya mtu unafikiri ni rahisi? Mnabomoa mtu kajenga, panabomolewa pale, halafu wanamshusha taratibu yule mtu, mradi afike kwa Yesu na afike haraka. Tunafanya hivyo wana wa Mungu. Roho Mtakatifu leo anatukumbusha. Roho Mtakatifu leo anatukumbusha. Sawa, tutaomba, lakini naomba yawe maisha yetu kwa mwaka huu. Bwana anahitaji kututukuza, hata tutukuza tusipoanza sisi kumtukuza kwanza. Na kumtukuza, tumia nafasi yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya kujenga ufalme na kuongeza ufalme wa Mungu. Wewe unafikiri huyu alipopona aliwashukuru wao? Aliingia hekaluni akawa anarukaruka na mshukuru Mungu. Atamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo angalia wakubeba. Beba wa kanisani, lakini beba na majirani. Beba majirani, beba wafanyakazi wenzio, beba wafanyabiashara wenzako. Chukua mmoja ambaye imeshindikana. Unajua huwa tunashindwa kuona matokeo kwa sababu huwa hatudhubutu kuanza. Lakini unapochukua hatua, unapiga hatua, unafanya, Mungu huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisahau tulikuwa kwenye kongamano la kina mama. Sasa mama mmoja alikuwa ametoka Zambia. Yule mama alisimama akasema hivi, jamani, mimi mmeniona hivi nilivyo kwa sababu ya jirani yangu. Alikuwa mlokole, yani kajirani kadhaifu dhaifu. Yeye alikuwa ni mama tajiri, alikuwa anabadilisha magari. Siku akiamua kuvaa gauni la blue, anaendesha gari la blue, kenyewe hata baiskeli hakuna. Lakini yule mama alikuwa anamwendea yule mama kumwambia habari za Bwana, akawa na mdharau, akarudi kwa yule aliyemuumba. Mungu anasema katika Yeremia 32:27 hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Yote yanawezekana. Tutaomba mno kujaa kanisa. Kanisa halitajaa kama hatutachukua hatua ambazo tumeelekezwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema tuende, tusigeuze kibao kusema walete. Nenda kwa kitendo, Bwana atafanya. Huyu mama alikuwa anashuhudia mwenyewe, anasema siku moja nimemaliza kuoga, nikaenda kwenye kioo, sasa napaka mafuta, amefunga taulo, yuko mwenyewe. Alipokuwa anajiangalia kwenye kioo, akajiona amevaa kombati za jeshi, ana kofia, ana shati, ana suruali, ana mabuti. Ai!
Akijiangalia hivi ni yeye, akijiangalia hivi ana mabuti, ana makombati. Unafikiri mtu wa kwanza kumwaza ni nani? Si kale kalokole. Alienda anakimbia. Na huyo mama alikuwa ni mwalimu wa kongamano. Sasa ni hivi, tunaomba kweli kanisa lijae. Wana wa Mungu, tutakachokiomba kila mmoja asimame. Asimame kwa zamu yake, kwa nafasi yake. Watu watamuona Mungu kama Mungu, sisi tutaanza kumtukuza na yeye atajitukuza. Tunaishi kwa kubebana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia kabisa ni yule mtu wa yule wa kwenye kisima yule. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Unaweza kuandika tu ili tuombe. Naona kama nachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, wapo na wale ambao yani unatamani huyu aokoke, unatamani huyu abadilike, lakini hulioni badiliko. Jamani, wapo na wakwenda, unamtelekezea huko huko kwa Yesu na muacha. Hawa walimpeleka akakaa hapo miaka 38, lakini si walimpeleka kwenye msaada wa Mungu. Kwa hiyo ukiona kwamba huyu sio wa kubeba kila siku, mpeleke, mtelekezee kwa Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuletea mtumishi wako huyu au huyu mtu Baba, msaidie. Najua nimefanya yaliyonipasa. Mimi ni mwanadamu, siwezi kutumia nguvu za kimwili. Bwana, wewe ninakuachia. Bwana atafanya, ipo siku. Amen. Amen. Kwa pointi hizo mbili tutakwenda mbele za Mungu sasa. Tutakwenda kumwita Bwana. Kwanza kabisa ujitakase. Hatutaomba maombi ya kukata kwamba sasa tuingie kwenye hili. Ombi ni hili. Ni moja. Ni moja. Ni kuomba uchaji wa Mungu katika kanisa letu. Wapo ambao Mungu mpaka anasema huyu ni mfanyeje. Hao tuwabebe. Huwezi kukosa kuwaelewa hata wawili watatu. Baada ya wewe kuomba utakaso, nenda sasa mwambie Mungu, Baba, huyu mtumishi wako huyu, mbona A, mbona B, mbona Z, mpaka Z. Mwambie Bwana, Bwana atafanya maadamu ameitoa nafasi hii ya leo. Bwana atafanya. Bwana atafanya. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana. Ukishamaliza utakaso, unganisha na hayo mengine ya kubeba wengine. Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa wimbo wa kuabudu ili tuingie kwenye maombi. Ni mwaka wa kutukuzwa. Tuchukue hatua za awali za Mungu wetu, Roho Mtakatifu anavyotuelekeza. Karibu.
Naamini Yesu unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza. Ninaamini Yesu unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza. Naamini Yesu, naamini Yesu
Unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza.
Bwana, naamini,
Naamini Yesu unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza.
Bwana, Bwana,
Utakaso wewe mwenyewe.
Unaweza.